Zeni kama tumedondoka kipande cha Morogoro kwenye sehemu moja ya Walabata ambayo maarufu sana kwa jina la Samaki Sport. Bona TV tuko hapo kuweza kupiga story na washikaji wawili watatu kuweza kuyafahamu kuhusiana na mambo mbalimbali kwenye tasnia hii ya burudani kwa upande wa Morogoro. Kulia kwangu niko na washikaji mabodaboda ambao wanatoa huduma za usafiri kipande hiki hapa. Ni aje mwanangu?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Deogratias.
Deogratias. Bana, hapa siku gani sana nyingi ambazo unapata abiria wengi sana?
Kuanzia Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, zote siku za vibe.
Kwenye tasnia ya burudani kwa sasa kila mtu anajua kwamba Harmonize ametoka WCB na ameenda mwenyewe kama ilivyo. Labda kwa upande wako wewe, una kipi cha kuongea?
Yani kwamba nasema mafanikio kokote kule, huwezi jua huko alipoenda yani kajipanga vipi. Si washabiki ndo wanataka, si burudani. Si burudani ndo tunachohitaji, burudani nzuri.
Kwa sasa wewe timu Mondi, timu Harmonize.
Yani mimi timu Harmonize bwana. Namkubali sana.
Ngoma gani ya Harmonize unaikubali sana?
Kwachu kwachu. Na nyingine mpya mpya hizi alizotoa zote nazikubali.
Kuna story watu wanakuambia kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB ndo kapotea na atapotea.
Hapana, wewe si unaona mambo, wewe mwenyewe unaona mambo aliyoyafanya. Anayoyafanya mwenyewe si unayaona?
Naona
Hasa kapotea vipi babu?
hawezi kupotea.
Hawezi kupotea. Ana uhakika na anachokifanya.
Nini unamwambia toa tolee povu ambao
Yani kwamba waache roho zao za kukunja, wampe baraka tu kwa endako nini ili aweze kutusua zaidi.
au sio?
Yeah.
Mwanangu unaitwa nani?
Aisee, mimi naitwa Kiduku Swaga.
Wewe unaitwa kidogo swali.
Kiduku eh.
Wewe kibongo bongo Alikiba, Harmonize, Diamond, wewe uko upande gani?
Aisee, mimi niko kwenye upande wa Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa Morogoro timu Harmonize.
Yeah, Wasafi, Harmonize.
Au sio? Sasa ngoma gani Harmonize unaikubali?
Ayola. Ayola.
Unatamani umuone Harmonize kwenye fiesta ya mkoa gani?
Natamani nimuone kwenye festa ya mkoa wangu wa Morogoro. Ndo natamani nimuone.
Kuna mtu anakuambia Harmonize sijui ameisha kutoka WCB. Wewe kwako wewe labda kuna nini ambacho unaongea?
Ah, hamna kitu kama hiko, hajaisha. Hajaisha, hamna kitu kama hiko.
Ikitokea labda Harmonize akaja kuchukua bodaboda kwako labda usafiri like that, vitu kama hivyo hapo, utajisikiaje?
Ah, nitajisikia fresh yani, nitaenjoy.
Baadhi ya mawazo pia maoni kwa dereva bodaboda kipande hiki hapa cha Morogoro, ambapo wamepiga story mbili tatu zinazohusiana na Harmonize kutoka WCB. Nakwambia so bubu ni aje kama mzuka.
Safi kwema. Shoka mzoka.
Bana, niko na Hamisa Mobetto kwenye gari. Unataka kumuona?
Hapana, nishamuona.
Ushamuona?
Eh.
Wapi ulimuona Hamisa Mobetto?
Nimemuona tu hapa samaki downtown.
Ulipiga naye story?
Amna. Alinipa hai tu.
Hivi kwa wasichana wa kibongo bongo kwenye bongo movie au pia kwenye waimbaji, yani msanii gani ukiambia bwana utoke naye kimapenzi unamchagua?
Mie labda Aunty Ezekiel.
Kwa nini Aunty Ezekiel?
Nampenda tu jinsi alivyo na umbile lake.
Aunty Ezekiel anakuangalia, unamwambiaje Aunty Ezekiel?
Namwambia I love you, anampenda. Nashindwa hata kula kwa ajili yake.
Aunty Ezekiel huyo.
Eh.
Labda ukifika nafasi ya kwenda Dar es Salaam, unatamani kuonana na nani mwingine ukiachana na Aunty Ezekiel?
Mwingine wanamuita nani? Shilole yule. Eh.
Sio, lakini mke wa mtu yule.
Anampenda tu naye yote. Japo mke wa mtu sumu, ila geto kuna maziwa.
Au sio?
Eh.
Bana, mwenyewe Chalobalo. Ali mpaka anataka kudondoka. Ni aje?
Woye woza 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 sana kama kawaida.
Kama sema mwanangu, wewe unaimba lakini.
Mimi siimbi.
Wewe unafanya mishe gani?
Mimi mzee baba, mimi fighter.
Wewe fighter.
Yes,
Mishe zako nini?
mishe zangu mimi kuangalia amani katika mtaa.
Wewe askari jamii.
Yes, lakini sijaajiliwa.
Hujaajiriwa.
Yes.
Wewe mnalipwaje askari jamii?
Na sitaki kulipwa.
Au unajitolea kwa kazi ya jamii?
Kwa najitolea kazi ya jamii. Sipendi upumbavu katika mtaa wetu. Yes. Kwa sababu kuna hao, kwa sababu gani nikwambia hivyo?
Kitu gani?
Yaani watu wanaofuga nywele kama sisi wanaonekana kama ni wauni, vibaka, wavuta sigara, wavuta bangi kubwa. Lakini kuna wengine tunafuga nywele lakini sio watu kama namna hiyo.
Tunda, unamjua Tunda?
Tena sana mpaka nimepiga naye picha na namba zake nazo, na ameoa kwa mtoto wa babu na kila kitu na
Tuachane na Tunda Amani.
yeah.
Tunda wa Whozu ule.
Tunda Wozi, yes.
Whozu, Tunda wa Whozu. Unamjua Tunda?
Tunda namfahamu.
Hivi ukiambiwa bwana Tunda na Whozu waachane au endelee na mahusiano yao, unatakaje?
Halo. Yani katika vitu kama hivyo, yani kama wameamua kufanya kitu kama hicho, Yaani nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, mashallah, basi waendelee.